Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Kama hukusikiliza part 4, kulikuwa na mabishano kidogo kati ya Tundu Antipas Lissu na wakili pale na jaji kuhusu mashahidi kutajwa majina yao, ambapo shahidi P5 aliweza kutajwa au wasifu wake kwamba alifanya kazi Jambo TV, lakini kwa kabila pia ni Msambaa, kitu ambacho kilizua sintofahamu katika kesi ya Tundu Antipas Lissu. Naendelea na pati namba 5 hapa, na nukuu kile ambacho ameandika Hilda Newton. Pati namba 5. Mheshimiwa Lissu anamuuliza Katunga, nani amevunja amri ya mahakama kati ya wakili wa serikali na timu yake yote ambayo wameweka wazi wote? Kile walichoambiwa na mahakama kuu wasikifanye ndio wanakifanya. Mwenye makosa ni nani wa hapo, mimi au wao? Anauliza hapo Lissu. Walishaweka hadharani wao, nisingejua makazi yao, makabila yao na mitaa yao, wameleta wenyewe. Halafu hapa wanasema wakitajwa hawatafika. Majaji wanateta kidogo hapa, ngoja tusubiri. Kazi ishakuwa ngumu hapa, majaji wanateta, kimeumana. Haya ni maneno ambayo alikuwa anaweka Hilda Newton kama udambwi udambwi. Jaji anawasha kipaza kinapiga kelele, hakiwaki vizuri, vurugu tupu mahakamani. Anasema tunawasikia. Mahakama inasema tayari kuna amri ya mahakama hii, hiyo amri inaendelea kuwa valid kama ambavyo ilivyo. Kwa hiyo tuiheshimu tu hiyo amri, maana haijatenguliwa. Anatuomba pia tuwe watulivu hapa mahakamani. Mheshimiwa Lissu anasema sasa niendelee, sitawasoma hao watu, naomba muangalie kwenye rekodi maelezo ya shahidi P2, shahidi P3, shahidi P4, shahidi P5, shahidi P6, shahidi P7, shahidi P8, shahidi P9, shahidi P10 na shahidi P11. Maelezo yao yanafuatana na maelezo yote hayo yanakiuka amri ya Jaji Mtembwa. Hakuna mahali wametoa namba za simu, mitaa, kazi, familia hadi idadi ya wake na watoto au wamesema. Amri ilisema wafiche mambo hayo. Anasimama tena Katunga anasema pingamizi linahusu mahakama, mahakama haina mamlaka kusikiliza shauri hili. Anachotuletea hapa ni kama anatoka kwenye point ya kisheria, na naona wenzetu ana challenge namna info inavyokuwa challenged. Lakini tunaweza kamatia mbali sana tukimwacha hivi au tusimkamate kabisa mahakama. Katunga anasema tunaweza kuchukua siku 7 au siku 6. Anamkaribisha wakili jaji wa serikali, anasema upande wetu turejee kwenye shauri na mahakama ya rufaa civil application namba 65 mkwaju 2021 ilisema pingamizi linapaswa kuwa la kisheria. Huyu mtu ambaye ni Lissu mkimwacha ataenda mbali sana. Angalieni namna ya kumdhibiti, atatuacha na waambieni mheshimiwa jaji. Huyu anasema Jaji Katunga hapa, Mheshimiwa Lissu, hoja ya pingamizi lao haina msingi wowote kisheria. Anazungumza Lissu hapa. Kama nilivyosema jana, mahakama haina mamlaka juu ya shauri hili. On the face of recording kuna irregularities. Kwa hiyo kusema kwamba hizo zimeonekana kwenye rekodi ya mahakama zisisemwe, hiyo hoja haina maana yoyote. Pia hiyo kesi wanayotaja wangejua kesi maarufu ni Mukisa Biskus. Anataja citation yoyote kutoka kichwani, anasema hiyo kesi inasema PO ni nani? Sasa wao wanasaiti kesi gani? Sijui hapa. Haya mambo yapo kwenye Mukisa.
Mahakama iko kimya, majaji wanateta. Kuna polisi mmoja hapa simu yake inapigwa wimbo wa bonge la dada, ameona sana aibu. Lissu anasema sasa nimetaja sheria kuhusu namna committal proceeding inavyopaswa kufanywa. Hizi sheria ni zao, wametengeneza juzi hapo wao wenyewe, sio mimi. Tusipozungumza makosa yao ambayo hawataki nizungumze, wanataka nizungumze makosa ya nani? Aidha anazungumzia nini kama hoja yao iko sahihi, maana yake yote yafutwe. Ninachosema ni kwamba toka juzi nilikuwa nazungumzia nini? Basi kama ni hivyo futeni hadi nilivyosema jana. Jaji anamuuliza Katunga kama ana alijoinda. Katunga anasema anachokifanya yeye ni kwamba yuko aggrieved na maamuzi ya mahakama. Kwa hiyo naomba tena mahakama, jamani, mheshimiwa amweleze. Tunaona hadi yamejadiliwa hadi maamuzi ya mahakama kuu. Mwelekezeni kuendana na kilichopo tu tafadhali. Naomba wakili Mrema aongoze. Anasimama na kusema hatuna tofautiana naye kwa sababu baadhi ya mashahidi waliosema kwamba wangekuwa ni mashahidi wake kwenye proceeding hawapo, na amesema kanuni ametungiwa yeye lakini hazipo kwenye proceeding. Huyu jamaa asipodhibitiwa anaingiza mambo mengine hapa yanatuvurugia sisi, hayapo kwenye makaratasi. Anachomeka sana vitu, anasema jambo moja, ukizubaa anachomeka mengine tisa. Adhibitiwe. Pati namba 6 itaendelea kupostiwa. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, maelezo yamekuwa ni mengi, lakini nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuyasoma hapa. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli. Nitapitia maoni kadhaa nione watu wana maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Hilda Newton, mwendelezo wa kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Napitia maoni hapa nione wana maoni gani kwa hichi ambacho Tundu Antipas Lissu ameweza kueleza katika mahakama ya Dar es Salaam. Ningependa kuona hapa maoni yako Mwana KOTV, ukitoa nini mtazamo wako kwa hichi ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Bila kupoteza muda, nataka nipitie maoni mawili matatu katika eneo la kuandika maoni hapo. Wa kwanza namuona anaitwa Joint anasema safi sana Katunga ametukana, siwezi kusoma. Mudi Njanja anasema wanavurugika hao, lakini Balozi anasema kapiga kwenye mshono. Lakini Osby anasema tunaweza kumkamatia mbali sana, lakini Panta anasema jamani, kama wameingia mkataba sasa. Lakini Salome anasema du, eti anasema jamani, lakini ameendelea hapo kidogo, hajaeleweka vizuri. Ahmed anasema huyu mtu asipothibitiwa anaingiza mambo mengine. Amerudia hoja ya Tundu ya Katunga hapo. Lakini Sebi anasema mahakama ipo kimya, wanateta. Kuna polisi mmoja hapo simu yake inapiga wimbo, amekoti maneno ya Hilda Newton. Lakini Bob anasema ile jeuli waliokuwa wakionyesha pale Kisutu mbona haionekani? Tundu Antipas Lissu alishawaambia twendeni mbele. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Hilda Newton. Jina langu ndio KOTV, na wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.